Na kwingineko ni kwamba mzozo mkali umetokota upya katika familia ya marehemu Gershon Kirima kuhusu kipande cha ardhi cha robo ekari katika eneo la City Park hapa jijini Nairobi. Kazogunga na taarifa hiyo.
Sitoki, Citizen chukua yote, sitoki hapa.
Asubuhi na mapema tayari aliyekuwa mpangaji wa hapa Daud Lebal alikuwa ashahamisha mali yake, au tuseme alitolewa.
Huyu ndio mwenye alileta hiyo kompyuta, huyu. Don't touch me.
Kwani anayedai kumiliki kipande hiki cha ardhi Peter Arina alikuwa tayari kuchukua umiliki.
They have already demolished, they have removed my tenant's property. As you can see, they're already building a wall.
Rachel Ndei Kirima ambaye ni mkaza mwana wa marehemu Gershon Kirima anadai kuwa mahakama ya juu ilikabidhi familia yake umiliki wa kiwanja hiki mwaka 2005 hadi pale kesi itakapoamuliwa.
And told them that this matter is still very live in court. We were in court in June. It is ongoing. They are saying that they do not respect that.
The allegation that they had some high court order, I have not seen it. I'm a judicial officer. When I'm served with any order, I have to obey it.
Hata hivyo, dalali Zakaria Baraza anaeleza kwamba mteja wake Peter Arina alipata umiliki wa kiwanja hiki mwaka 2006 na sasa wamechukua amri ya koti iliyotolewa mwezi Novemba mwaka huu kuwafurusha walioko. Ila baada ya muda, wakili wa familia ya Kirima aliwasilisha amri nyingine ya koti kusimamisha ubomoaji huo, ambapo polisi waliokuwa wasimamia operesheni hiyo walisalimu amri hadi Jumatatu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.